Rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah, kabla ya kulianza jambo letu, tutamuomba shekhe wetu Sheikh Awadhi atutilie fatha na dua. Baada ya hapo, inshallah tupeane mawili matatu ili tuweze kuendelea na jambo letu. Kwa hiyo bila kupoteza muda, shekhe wetu Sheikh Awadhi, karibu kwa ajili ya kututilia fatha na dua ya ufunguzi inshallah.
Ila hadrati nabii al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara birahmatika ya khayra man du'iya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu kitabi wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabi wa bismihi yatasalla adh-dhalimuna wa in alkha dunahumul hijabi. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin sayyidil ahbab wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hamalat shari'atihi wa kulli man hasuna ilayhi ma'abe. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia neema ya afya, lakini pia na uhai, akatujalia pumzi. Hivi leo tumeweza tena kukutana hapa, si kwa ujanja wetu, bali ni kwa kadari zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kiuchache tu sote kwa pamoja tumshukuru Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamina ni uchache wa shukurani, lakini wingi wa shukurani ni kuyafanya yale yote ambayo Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuyafanye na kuyaacha yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza tusiyafanye, na kweli tuache kuyafanya. Huko ndo kufanya wingi wa shukurani. Ndugu zanguni katika imani, pia tumshukuru sana sharifu wetu Sharif Hussein Makarama kwa juhudi kubwa ambazo anazifanya, sio za kuhadithiwa bali sio pia za kusikia, tunajionea sisi wenyewe kwa macho yetu. Sharifu halali mchana anahangaikia watu, lakini pia usiku yupo bize katika kutengeneza dawa ili atuletee sisi tuweze kuondokewa na maradhi yetu ambayo yanatusonga katika maisha yetu. Kwa hivyo tumshukuru sana pia kwa kutokukata tamaa. Hamna kazi ngumu kama hii. Sisi tunaichukulia kuwa ni kazi simple sana, lakini light kama wewe ungelivaa uhusika, ungeona uzito wa kazi hii upo wapi. Kulainisha nyoyo ya mtu ni kitu kigumu sana. Yaani kumfanya mtu akuelewe na akuamini ni kitu kimoja kigumu sana.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi wanadamu ametuumba matabaka kwa matabaka. Kila mmoja ana uelewa wake, kila mmoja ana ufahamu wake. Lakini kwa kudura za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa uwezo ambao Mungu amempa sharifu wetu, ndio maana leo hii ameshindwa kukata tamaa, anaendeleza kazi ya dini ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zanguni katika imani, tupo ndani ya mwezi mtukufu Dhulqaada. Idadi ya miezi katika mwaka ni miezi 12 ambayo Mungu kwenye Qur'ani anasema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yauma khalaqa samawati wal arda minha arba'atul hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi, idadi ya mwaka, ndani ya mwaka mmoja kuna miezi 12 fi kitabillah, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma khalaqa samawati wal arda, tangia mbingu imeumbwa na ardhi zimeumbwa, idadi ya miezi ni 12 katika mwaka. Sasa miongoni mwa miezi 12, minha arba'atul hurum, ndani yake kuna miezi minne ambayo miezi hiyo ni miezi mitukufu. Sasa Mungu anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo. Miongoni mwa miezi ambayo ile minne mitukufu, leo hii tumo ndani ya mwezi mtukufu ambao ni mwezi wa Dhulqaada. Katika miezi 12, huu mwezi wa Dhulqaada ni mwezi wa 11. Maana yake ni kwamba tupo mwisho wa mwaka, tupo mwishoni mwa mwaka wa Kiislamu, tupo ndani ya mwezi wa 11. Sasa Mungu anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hii. Ndugu zangu, jambo la kukaa na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo linatakikana kwetu sisi, tena hususan ndani ya miezi hii mitukufu. Tumo ndani ya mwezi mtukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akaacha kutujibu shida zetu, matatizo yetu, kwa sababu kwanza tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulqaada. Lakini ni mwezi ambao ama ni kipindi ambacho tunatakiwa sisi tujitathmini katika nafsi zetu. Kuanzia mwaka umeanza mpaka leo hii mwezi wa 11, ni vitu gani ambavyo tumevifanya sisi katika maisha yetu vya kumpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ni kipindi cha kujitathmini. Kuna mshairi mmoja aliwahi kusema, man asha mata wa man mata fata wa kullu ma huwa ata ata. Anasema huyu mwana mashairi, man asha mata, man asha mata, yoyote anayeishi, yoyote anayeishi mata, ipo siku atakufa. Man asha mata, chochote kinachoishi katika mgongo wa ardhi mata, kitakufa kitu hicho. Lakini wa man mata fata, atakaye kufa hawezi kurudi tena. Yaani ukifa usitegemee kwamba umekufa alafu ukaja kurudi tena katika mgongo wa ardhi, hapana. Lakini wa kullu ma huwa ata ata, na kila kinachopangwa na Mungu kikupate wewe mwanadamu ni lazima kikupate kitu hicho. Isipokuwa Mtume wa sallam akasema katika hadithi kwamba la yaruddu alqadaa illa dua, Hakuna kinachoondosha shida zetu, hakuna kinachoondosha matatizo yetu ila dua, isipokuwa kuomba Mungu, kufanya dua. Addu'a silahul mu'min, dua ndio silaha ya muumini. Hakuna mtu kitu anachokitegemea kikubwa katika maisha yake mbele ya Mungu, kitu kikubwa isipokuwa dua tu. Kwa hivyo sisi hapa tumekuja kumshtakia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumeacha mambo yetu, tumeacha biashara zetu. Lengo kubwa tumekuja kumshtakia Mwenyezi Mungu shida zetu na matatizo yetu. Kwa hivyo kwa kule tu sisi kuacha shida zetu pia ni ishara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupokelea dua zetu. Kwa sababu huwezi ukaacha biashara yako ukafata kitu ambacho hakina maana. Huwezi ukaacha kazi zako ukasema unaenda katika kitu ambacho hakikuingizii faida katika maisha yako. Tumekuja hapa sote tuna imani thabiti kwamba sehemu salama ya kukimbilia kumuomba Mungu matatizo yetu ni sehemu kama hizi. Ndio maana tumeacha biashara zetu, tumeacha mambo yetu, leo hii tupo sehemu kama hii kwa ajili ya kumlilia na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunamuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua zetu ambazo tunazifanya hapa ziwe ni dua makbul, awe ni mwenye kuzipokea dua zetu, kwa sababu sisi waja wake madhalili tumeona hakuna sehemu ya kukimbilia isipokuwa kwake yeye Mungu, kwa sababu Mungu amesema kwenye Qur'ani, id'uni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Kwa hiyo Mungu hana sifa ya kutokumjibu mtu. Id'uni astajibu lakum, Mungu amesema niombeni nitakujibuni. Kwa hivyo tuwe na imani kubwa mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atatujibu matatizo yetu, na pia tuzidi kumwombea sana sharifu wetu. Kazi anayoifanya sio kazi ndogo, nimeshasema mwanzo, ni kazi ngumu, kazi kubwa sana, kwani ameshindwa kufanya mambo yake, ameshindwa kufanya biashara zake, ana miradi yake huko ameiacha, lakini ameona kwa kile kipaji ambacho ama ule uwezo ambao Mungu amempa Sharifu, kaona aache mambo yake, kaona si lolote si chochote, ameona akimbilie katika kutusaidia sisi shida zetu, atusaidie kumwomba Mungu ili Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukidhie haja zetu. Kwa hivyo ndugu zanguni katika imani, mimi nisiwe mzungumzaji sana, kikubwa tu ili Mungu ajibu maombi yetu, ili Mungu ajibu maombi yetu, tuachane na kitu kinachoitwa maasi, kwa sababu maasi sisi wote tunayafahamu, kwa sababu Mungu alivyotuumba sisi akatuwekea masikio kwa ajili ya kusikia, lakini pia Mungu alivyotuumba akatuwekea macho kwa ajili ya kuona. Lakini sio hivyo tu, akatuonesha njia kwamba njia fulani ukipita utakuwa ni mwenye kufaulu na njia fulani ukipita utakuwa ni mwenye kufeli. Kwa hivyo kwa kuwa tuna masikio na tunaona, lazima tufate njia ambayo ni njia ya haki, ambayo sote tunajua tutakuwa tukipita katika njia hiyo tutakuwa ni wenye kufaulu. Namalizia na shairi moja la Imamu Shafi. Sio shairi, ni maneno ambayo ameyatoa Imam Shafi kutuhadithia sisi wanadamu. Imam Shafi alikuwa na rafiki yake mmoja, alikuwa anaitwa Waqii. Imam Shafi huyu mwenye vitabu vya fiqhi, ambaye ametunga vitabu vingi. Imam Shafi miongoni mwa maimamu wanne, pia Imam Shafi yumo katika maimamu hao, na ni maimamu ambao ni maarufu. Imam Shafi wakati anasoma, Imam Shafi wakati anasoma alikuwa na mwalimu wake alikuwa anaitwa Waqii. Wengine wanasema alikuwa ni rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa Waqii.
Siku moja Imam Shafi katika tembea tembea zake alipita sehemu akaona kipande cha mguu wa mwanamke, kipande cha mguu wa mwanamke, mguu sio paja, kipande cha mguu wa mwanamke kipo wazi, kipande kidogo cha mguu wa mwanamke. Imam Shafi alivyokiona kipande hicho cha mguu, ikawa kila anachokisoma hakikai kichwani, kila ambacho anafundishwa kichwani hakikai, kwa sababu ameona mguu, kipande cha mguu wa mwanamke. Sasa anasema Imam Shafi, shakautu ila waki'i su'i hifdhi, nilimfata rafiki yangu Wakii nikamuuliza, nilienda kumshtakia rafiki yangu Wakii kunako hifadhi yangu, mbona kila ninachokisoma mimi hakikai kichwani? Kila ninachofundishwa mimi hakikai kichwani, shida ni nini? Anasema Imam Shafi, wa arshadani ila tarkil maasi, yule rafiki yangu Wakii akaniambia, ewe Shafi, ewe Imam Shafi, achana na maasi, umezidisha maasi ewe Imam Shafi, ndiyo maana kila unachokisoma hakikai katika kichwa chako. Lakini sio hivyo tu, wa akhbarani anna ilma nura. Imam Shafi anasema Wakia akaniambia kwamba elimu hii ambayo tunaitafuta, elimu ni nuru, lakini wa nurullahi la yahdi almaasi, nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiwezi kumwangazia mtu mwenye maasi. Kwa hivyo si tu katika kutafuta elimu, hata katika maisha yetu, wa nurullahi la yahdi almaasi, nuru ya Mungu haiwezi ikamwangazia mtu yoyote mwenye maasi. Kwa hivyo tuache maasi, turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili iwe ni salama na iwe ni sababu ya kujibiwa dua zetu, na iwe pia ni sababu ya kuingizwa katika pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo bila kupoteza muda, hivi sasa nimkaribishe shekhe wetu Sheikh Awadh, mkurugenzi wa idara ya Qur'ani kanda ya Ziwa, mkurugenzi wa idara ya Qur'ani kanda ya Ziwa, ili aweze kutusomea Qur'ani tupate baraka ya Qur'ani. Kwa hivyo bila kupoteza muda, Qur'ani inaposomwa yapaswa tukae kimya, tuisikilize ili tuweze kurehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo bila kupoteza muda, Sheikh wetu Sheikh Awadh, mkurugenzi wa idara ya Qur'ani, karibu kwa ajili ya kutusomea Qur'ani inshallah. Karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. واتقوا الله إن الله تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله، هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله، سبحان الله عما يشركون. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام. السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأبرار.
Nabiyul Karim.
Wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran sana Sheikh Awadh, mkurugenzi wa idara ya Qur'an kanda ya Ziwa. Nakushukuru sana, Mungu akulipe kila la kheri, lakini pia Mungu azidi kukupa umri mrefu tuweze kupata faida kutoka kwako wewe shekhe wetu Sheikh Awadh. Hivyo sasa akili zetu zipo sawa sawa, tunaenda moja kwa moja sasa kumkaribisha shekhe wetu Sheikh Sharif Hussein Makarama kwa ajili ya kusema na sisi inshallah, alafu tuingie katika programu ya dua inshallah. Kwa hivyo bila kupoteza muda nimkaribishe hapa ili aweze kuzungumza na sisi inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
adada al-ashjalu wa adada an-nujumu wa adada al-biharu wa adada al-misbahu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada za rahma zimfikie Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
pamoja na ahlihi zake na masahaba zake na waandamizi waliokuwa wema mpaka siku ya Kiyama. Jambo la kwanza kabisa, ndugu zangu watukufu Waislamu na wale ndugu zetu kwa namna moja ama nyingine bado hawajabahatikiwa kuipata neema ya Uislamu, jambo la kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kutujalia neema ya afya.
Jalla jalalu.
Tusemeni alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tuseme tena alhamdulillah. Ndugu zangu watukufu Waislamu, alhamdulillah, kama alivyosema Sheikh Yusuf, ni uchache wa shukurani. Lakini ndugu zanguni, wingi wa shukurani ni kufanya yale yote yanayompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu
Jambo la kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutukirimu ama kuweza kutujalia neema ya afya. Tusemeni alhamdulillah. Hakuna kitu bora duniani kama neema ya afya. Ukiwa na biashara ni miongoni mwa neema, ukiwa na watoto ni miongoni mwa neema, ukiwa na maisha yaliyokuwa mazuri ni miongoni mwa neema. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ndugu zangu, neema iliyokuwa kubwa ni neema ya nini? Neema ya afya. Kama afya yako itakuwa mtihani, mambo yote yanaferi. Kwa hiyo miongoni mwa kitu bora ndugu zanguni ni neema ya afya. Neema ya afya ukiitumia vizuri unatengeneza malipo yaliyokuwa mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini neema ya afya ukiitumia vibaya unatengeneza mazingira yasiyokuwa mazuri baada ya kuondoka katika ulimwengu huu wa dunia. Kwani muda ambao umeupata wewe ndugu yangu mtukufu Muislamu, ukakubali kufunga biashara zako, ukakubali kufunga nyumba yako, ukakubali kuacha kila kitu, ukasema na kwenda kwenye kongamano la dua, mawaidha pamoja na nasaha. Muda huo huo ambao umetumia fursa ya kuja katika kongamano la dua, mawaidha pamoja na nasaha, muda huo huo kuna wengine ndio wameondoka katika maisha haya ya dunia, wameelekea katika maisha mapya kabisa, maisha ya kaburi. Lakini muda huo huo ambao umepata fursa, ndugu yangu mtukufu Muislamu, kuna muda huo huo ndugu zetu wako mahospitali pale Bugando wanateseka na maradhi. Uongo kweli? Uongo kweli, watukufu Waislamu? Lakini muda huo huo kuna wengine wako Seketule wanateseka na maradhi, wanateseka na magonjwa.
Wewe mwenye afya iliyokuwa nzuri umempa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na wale wanaoteseka na maradhi muda huu wako Bugando, wako Sekotule, wamemkorofisha nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jibu ni hili: wewe ambaye una afya iliyokuwa bora ni mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wale ambao wako katika mtihani wa kimaradhi wako katika ibada ya maradhi. Kwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atutengenezee majambo yetu hapa duniani na kesho akhera. Tuseme ni amin. Lakini ndugu zanguni watukufu wa Islam, tupendelee mambo kama haya. Dua ndio kila kitu. Usikubali kwenda kufanya ushirikina, usikubali kwenda kupiga ramli. Sehemu salama ni kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika dua utatiania, utamwambia Mwenyezi Mungu shida zako. Kupitia dua utatiania, utamwambia Mwenyezi Mungu matatizo yako. Na mimi na imani kabisa kupitia dua Allah Subhanahu wa Ta'ala atatutengenezea ya kwetu. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Lakini ndugu zanguni, thamani ya amani, thamani ya amani, unaweza usijue thamani ya amani mpaka amani ikuondokee. Uongo kweli, watukufu wa Islam? Mbona mjibu uongo kweli? Amani ni kitu bora, haujapata kuona. Ndio maana Muislamu akiwa anamsalimia Muislamu mwenzake anamwambia assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Kwa nini kumetangulizwa amani? Amani ni kitu bora sana. Amani. Leo tumeona katika nchi yetu ya Tanzania kunatokea mambo sio mazuri. Baadhi ya watu fika pahala wakasema tunataka kinuke. Sasa huyu mtu anayesema tunataka kinuke unamshangaa, ana matatizo gani? Huyu anayesema kinuke ana pasipoti, ana visa, muda wote anaondoka hapa Tanzania. Wewe anayekushawishi uanzishe vurugu katika ardhi ya Tanzania, hata pasipoti una. Inna lillahi, bado inna lillahi. Sasa sisi tukiwa kama viongozi wa dini na tukiwa tunasimamia upande wa dini, lazima tuzungumzie jambo ili amani. Lazima tuzungumzie amani. Mimi nimebahatika kufika katika ardhi ya Kongo. Kongo hakuna amani kabisa. Lakini leo Tanzania kuna amani. Unaweza ukaacha duka lako na ukakuta liko salama. Uongo kweli? Uongo kweli? Kwa hiyo amani ni kitu bora sana, ndugu zangu watukufu wa Islamu. Tunaye mama yetu kipenzi chetu. Sisi kama viongozi wa dini tukipata fursa ya kuyasema lazima tuwaambie nyinyi ambao tunawaongoza katika dini. Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu amlipe kila lilokuwa la kheri, tusemeni amin. Mwenyezi Mungu amtengenezee majambo yake yeye mwenyewe pamoja na wasaidizi wake, tusemeni amin. Kuanzia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu, umeona bana, Mheshimiwa Mufti Samaha Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana. Lakini vile vile tumeona katika viongozi wa dini wanasemea kunako amani. Shekhe wetu huyu wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Musa Kabeke, naye anahakikisha halali shekhe huyu jua lake mvua yake kuhakikisha anaisemea amani. Kwa hiyo katika nasaha zangu za leo, kabla hatujaingia katika dua, amani ni kitu bora sana ndugu zangu watukufu wa Islamu. Kama kitanuka hapa yatakuwa ni mambo mengine. Kama kitanuka mambo yatakuwa ni magumu zaidi. Na sisi tunakemea maneno haya ya hatari wanaosema acha kinuke. Na alhamdulillah tumetiania kufanya dua siku ya leo kumwombea Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, vile vile Waziri Mkuu Pamoja na viongozi wote wanaomsaidia Mheshimiwa Rais. Tusemeni inshallah. Punga mkono namna hii. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Tupeleke salamu kwa Mama Samia Suluhu. Nyosha mkono namna hii. Punga mkono Mama Samia akuone. Tumsalimie mama yetu. Tumpelekee salamu. Tunamuombea dua. Takbir. Bado takbir. Takbir. Inshallah. Baada sasa ya maneno hayo, tunaingia moja kwa moja katika programu ya dua. Kwa muda huu sasa, fungua maji yako tuweze kuingia katika dua. Na mimi naamini kabisa kupitia ule mti tuliotoa siku ya jana umeonyesha maajabu makubwa, si ndivyo eh? Nani na nani ameona maajabu kupitia ule mti tuliogawa siku ya jana? Mkono juu. Nyosha mkono namna hii. Mkono juu aliona maajabu kupitia mti tuliomgawia. Nyosha mkono namna hii tujue ni wangapi ambao wameona maajabu. Haya, fungua sasa maji yako. Fungua maji yako tuingie katika dua. Fungua maji yako inshallah. Rahmanir Rahim. Ila hadarat Sayyidina Muhammad al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salamun qawlan min rabbir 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 rahim. Allah. Salamun qawlan min rabbir rahim. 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 La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah.
La hawla
wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. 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 Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna Allaha sayabtiruhu. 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 Allah. Inna Allaha sayabtiruhu. Inna Allaha sayabtiruhu. Inna Allaha sayabtiruhu. Inna Allaha sayabtiruhu. Allah.
Inna Allaha sayabtiruhu.
Inna Allaha sayabtiruhu. Inna Allaha sayabtiruhu.
Inna Allaha sayabturuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nasi. Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Akbar walillahil hamdu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Astaghfirullah, astaghfirullah, Allah. Astaghfirullah, Allah, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna alal qaumil mushrikin. Allah, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna alal qaumil mushrikin. Allah, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna alal qaumil mushrikin. Allah, Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil hasidin. Allah wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil hasidin. Allah wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil hasidin. Allah waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi dhalimin. Allah wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi dhalimin. Allah wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi dhalimin. Falau annahu la ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah. Inshallah tiania. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Inshallah, tia nia katika maji yako tena, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, mwambie Mwenyezi Mungu na maradhi na matatizo na mitihani ya aina mbalimbali na matatizo ya aina mbalimbali, mwambie Mwenyezi Mungu kupitia dua hii ya Allah kanitengenezee majambo yangu, kupitia dua hii ya Allah nifungulie biashara zangu, kupitia dua hii ya Allah niondoshee magonjwa yangu. Ya Allah, mwambie Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu. Kishamaliza maji hayo puliza mara tatu, alafu funga hayo maji. Kishamaliza puliza mara tatu, hayo maji yafunge inshallah.
Ya Allah irhamna, ya Allah isma'na, Allah, ya Allah irhamna, ya Allah isma'na, Allah,
ya Allah irhamna,
Allah, ya Allah isma'na, ya Allah irhamna, ya Allah isma'na, huribna min al-maradi, huribna min al-hasbi, huribna min al-maradi, Allah, huribna min as-sihri, Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah irhamna, ya Allah isma'na, Allah, ya Allah irhamna, ya Allah isma'na, huribna min al-maradi, huribna min as-sihri, Allah,
huribna min al-maradi,
ya Allah, huribna min as-sihri, Allah, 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 ya Allah, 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 Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. أربنا من المرض، أربنا من السحر. الله يا الله ارحمنا، يا الله اسمعنا، الله يا الله ارحمنا، يا الله اسمعنا. الله أربنا من المرض، أربنا من الله، أربنا من المرض، أربنا من السحر. الله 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 يا الله الله الله. ربنا انفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، ربي فقنا وفقي أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفيلا كرما، وارزقنا كل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علماء، نقضى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شر، وأقر بالرضا منك العيون، وقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى أصحاب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخيرات فيما أعطيت، وقنا يا ربنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت. نستغفرك من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم صف عنا سوءا بما شئت كيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أربنا من المرض، أربنا من السير. الله ارحمنا يا الله، اسمعنا الله يا الله، ارحمنا يا الله، اسمعنا الله. أربنا من المرض، أربنا من السحر، الله أربنا من المرض، أربنا من السحر. الله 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 يا الله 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 الله
Allah. Inshallah, tia nia katika maji yako tena, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale yanayokusibu, mwambie Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu, wewe unayajua nisiyoyajua. Mwambie Mwenyezi Mungu. Ukishamaliza puliza maji yako mara tatu, alafu sote kwa pamoja tutaitikia amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi awali, naandika na Rahmani Rahimu, asemithali jina lake Dayani, takabali ya manani we kun fayakun. Ya Rabbi, kila mwenye haja mpenali ya Rahmani, umkidhie na haja mambo yawe sahalani, umjalie na faraja kila wakati abadani, takabali ya manani we kun fayakun. Ya Rabbi, kila mwenye kutaka watoto mjalie atefali, muondolee majuto awe ni mwenye nawali, apate wengi watoto wenye kheri na akili, takabali ya manani we kun fayakun. Ya Rabbi, kila aje kwa shari waijua nia yake, ivunje yake shari isipate kushinda kheri, takabali ya manani we kun fayakun. Ya Rabbi, kila aje kwa kheri waijua nia yake, itilie nguvu kheri kapate kushinda shari, takabali ya manani we kun fayakun. Ya Rabbi, kila mwenye kimada haraka afunge ndoa, si lazima kinanda takabari hidua, asiharibu kitanda kwa zina la uhalua, takabali ya manani we kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyorogwa uchawi umwepuke. Ya Rabbi, kila aliyorogwa uchawi umwepuke. Ya Rabbi, kila aliyorogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au falagha hakika umwepuke, bila miguu kusaga hata robo usibaki, takabali ya manani we kun fayakun. Ya Rabbi, anayetufanyia ubaya wewe ndio unamjua tangu juu hadi chini, mkatekate kwa mapanga na watu wa Simbaini, pasisimame uganga wala kombe sahanini, takabali ya manani we kun fayakun. Ya Rabbi, kila mwenye mwanamke mkorofi mjalie sahali, awe mpole lutufi na shali asizijali, takabali ya manani we kun fayakun. Ya Rabbi, kila mwenye mwanaume mkali kama pilipili, awe baridi sitamamu kama bulbuli, akunjue uso ndimu furaha kwa kila hali, takabali ya manani we kun fayakun. Tuseme amin, amin, amin. Jala jalalu amina, jala jalalu amina, jala jalalu amina, jala jalalu amina. Naandika na Rahmani Rahimu asomithani. Toa sauti, mwambie Mungu. Jala jalalu amin. Taratibu. Amina jala jalalu amina, jala jalalu amina. Tuponye Maradhi yetu ya Allahu ya Rahimu, jala jalalu, jala jalalu, amin, jala jalalu, amina, jala jalalu, amin. Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah, amina, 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 Masha Allah, Masha, amina, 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 Masha Allah, Masha, amina. Ya Allah, kila mwenye maradhi kaponyeshe maradhi yake, kila mwenye shida kaondosha shida zake ya Allah. Amina, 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 Masha Allah, Amina. Ya Allah, kila mwenye maradhi kaponyeshe maradhi yake ya Allah, kila mwenye shida kaondoshe shida zake ya Allah. Waja wako madhalili wanateseka na maradhi ya Allah, tunakuomba ya Allah, tunakuomba ya Rahim, tizama waja wako hawa wamefunga majumba yao, wamefunga biashara zao ya Allah, wamekuja mbele yako kukuomba wewe ya Allah. Kila mwenye maradhi tuliza maradhi yake ya Allah, kila mwenye maradhi kaondoshe maradhi yake ya Allah. Tunakuomba ya Allah, tuondoshe maradhi yanayotutesa ya Allah. Ya Allah, tunamwombea dua Rais yetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ya Allah, tunaomba dua kwa viongozi wake wanaomsaidia rais wetu. Ya Allahu ya Rahim, tia amani katika nchi yetu ya Allah, ondosha watu wanaotaka kuleta fujo katika nchi yetu ya Allah. Tunakuomba ya Allah, tia wepesi katika maisha yetu ya Allah. Kila mwenye maradhi ya Allah, kila mwenye shida ya Allah, ondosha shida zake ya Allah. Amina, amina. Ya Allah, kuna ndugu zetu wameshatangulia katika maisha ya kaburi, wamelala mwanandani, hatujui watamka lini ya Allah. Zaidi ya miaka 20 wako mwanandani ya Allah. Tia wepesi katika makaburi yao, yawe ni mabustani miongoni mwa mabustani ya peponi ya Allah. Epusha makaburi ya ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu, baba zetu, mama zetu, yasiwe ni mashimo miongoni mwa mashimo ya moto ya Allah. Masha Allah, Masha, amina, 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 amina. Ya Allah, ya Allah, tia amani katika nchi yetu ya Allah. Ya Allah, tunamwombea dua mama yetu kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kuwaunganisha Watanzania ya Allah. Ya Allah, tunamwombea dua mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana ya Allah. Namwombea mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa kazi kubwa anayofanya ya Allah. Tunamwombea dua ya Allah shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Musa Kabeke ya Allah, kwa kazi kubwa anayofanya shekhe wetu kujenga vituo vya afya katika wilaya 7 za mkoa wa Mwanza ya Allah. Masha Allah, Masha, amina, amina, Mashallah. Kunja ngumi, kohoa kidogo, kohoa kidogo, kohoa tena, tisa, kohoa tena, tanielewa baadaye. Takbir! Tuseme la ilaha illa Allah, tuseme tena la ilaha illa Allah.